Mimi nataka niwaambie hapa tuko na viongozi mara mbili katika taifa la Kenya. Kuna viongozi usiku na mchana wanahubiri ukabila. Viongozi usiku na mchana wanahubiri vita na conflict na kuleta mchafuko hapa katika taifa la Kenya. Viongozi ambao kukicha wanahubiri mambo ya uongo, propaganda na kutaka kutuletea mtafaruku katika taifa la Kenya. Lakini viongozi ambao wako pamoja na Daktari William Samoei Ruto ni viongozi wanaoongea kwamba we are Kenyans, one country, one people and one nation. Hiyo ni upande wa Daktari William Samoei Ruto, kiongozi ambaye aliona nchi itachomeka na akasema, mimi wacha niite ndugu yangu Raila Amolo Odinga, tufanye mashauri, watu wetu wasiwe refugees, watu wetu wasiwe wakimbizi, watu wetu wasihangaike katika taifa la Kenya. Huyo ni kiongozi ama si kiongozi jamani? Waswahili wakwambia mgala muue, lakini haki yake apewe jamani. Leo William amehakikisha mradi ambayo itafanyika Kirinyaga ya soko iweze kufanyika hapa Voi. Miradi ya manyumba ambayo itafanyika kule Busia iweze kufanyika hapa Voi, na ifanyike Mombasa, na ifanyike kule North Eastern, na ifanyike kule Central. Siku za nyuma sisi watu wa pwani kwa jumla tulikuwa tunasikia miradi kwa Viu Sasa. Tunasikia tu, tunasoma tu, tukiangalia kwa runinga, tunasoma kwa magazeti na tunasema jamani, kwani sisi shida ni nini? Lakini leo hii rais aliangalia Taita Taveta akasema ino ni pwani, pwani iliyo na madini. Akasema waziri lazima atoke pwani. Ali Hassan Joho amepewa kupewa? Amepewa wizara ya Mining and Blue Economy. Blue Economy ni mambo ya bahari na maziwa. Hapa kwetu pwani tuna bahari. Mining, Taita Taveta imejaa minerals, madini ya kila sampuli. Sasa tukishindwa tutakuwa tushindwa wenyewe. Ruto ashatupatia pass, ametupa penalty ya Ali Hassan Joho, na mimi najua waziri Ali Hassan Joho tayari ameanza michakato na viongozi hawa hapa kina Aika, kina Shaki, kina Bwire katika kuangalia kwamba madini yanayotoka Taita Taveta yatamfaidi Mtaita Taveta na atasaidia jamii ya Taita Taveta kwa jumla. Anatosha atoshi? Ati sasa wanaanza kutuambia, oh, nyinyi tutoke tuende wapi? Likiota likitoka liote, ukipendwa penda, utakuja pendwa usipendwe, au sio jamani? Kama William ametufungulia mlango, ametuambia tufanye kazi.